Iye were anagohewa ni alume enye virevu kamare. Be kumona haha be haha bandahihara kuni haha. Anamwamba ndzo dzihike zino kuni zangu ukanihirikire munyazi, were nde munyazi.
Hala hala zino hihara kuni kanigwagire.
Haya dzihike zo kuni. Haya mut'u mulume anaika mudhata haliro hihara kuni adzihike. Haya anenda anenda hata akifika kwa mbere akitungana mut'u mungine kaheri anamwamba haya hula uya, haya we dzihike.
Kwako.
Haya anadzihika iye be haya kwenda kwenda vizho hata afishwe ko mudzini. Were ndo kazi ya Mekatilili arivyo.
Ndiyo sifa zinazomtangulia Mekatilili wa Menza, sifa ambazo zilipelekea yeye kuambiwa alikalia wanaume. Mbali na sifa hizo, ana sifa nyingine nyingi, haswa jinsi alivyotia fora nyakati zake kwa kuwaongoza Wagiriama katika vita dhidi ya wakoloni.
Mekatilili wa Menza ni shujaa aliyempiga mzungu kofi.
Mama Mekatilili wa Menza ndio mama shupavu alopigania vita vya Mwingereza hata akakomboa ardhi yetu.
Wakala shujaa kwache, aikala shujaa hata kwa alume. Kwa vivyo kahunda msahau na ukimuricha hunda msahau.
Furaha na tabasamu kwenye nyuso za wote waliojumuika hapa katika kijiji cha Bungale, ikiwa ni mji wake, ikiwa historia tosha ya wanalojivunia Wamijikenda. Ni sherehe za kumwenzi Mekatilili.
Mekatilili wakala na kutsukirwa. Arihokala na kutsukirwa manazhakudza hata akihalirwa mwanawe kaiza mundani anarima.
Basi uchungu huo wa kunyakuliwa mtoto wake ulimpelekea yeye kuanza mikakati ya kuongoza Wamijikenda katika vita vya kupigana na wabeberu ili kusitisha kunyakuliwa kwa ardhi na vijana wa Kigiriama. Kwa wakati mmoja katika pitepite zake alifanya jambo lililoshangaza wengi.
Mama alienda asubuhi ili kuweza kuhudhuria hiyo baraza ambayo ilikuwa imeitwa na Mwingereza, alikuwa mtawala akiitwa Arthur Champion.
Wareka kuku akienda naye kuku.
Anaika kolora kuku na naye vifaranga eh? Haya akimwamba DC, hebu mwambeni yuno agute yuno ano vino vifaranga.
Yule mzungu aligusa yule kifaranga ya kuku na ule kuku alimrukia yule mzungu, na mzungu alichukua bastola yake akamuua yule kuku.
Alipokufa yule kuku, Mekatilili akaamua akasema leo ni mwisho na iwe litakalokuwa, na akainuka kwa hasira na akampiga kofi yule mzungu hadi mwisho mzungu akaanguka chini. Hapo hapo ndo wazungu wakajua kwamba huyu mama ameamua.
Kusudi la yeye kufanya hivyo,
Mwambie mzungu wako akishika mtoto wangu hata mmoja itakuwa kama vile mama kuku alivyofanya.
Juhudi za Mekatilili bila shaka zilimfanya adui wa serikali ya wakoloni na kupelekea yeye kuwa mgeni wa serikali nyakati hizo.
Alipelekwa kifungo katika jela ya Kisii, na ambapo baadaye aliweza kutoroka na akatembea kutoka Kisii mwendo mrefu zaidi sana, zaidi ya kilomita 1200 hivi.
Wakati huo safari kama hiyo ilikuwa na changamoto zake, wanyama wa pori, vita na mashaka, lakini hakujali yote hayo. Alitazamia kufika nyumbani na kuendelea na vita dhidi ya wakoloni.
Basi walipokuona kwamba Mekatilili amerudi, ndipo aliposhikwa mara ya pili tena, na hapo wakaona wampeleke huko Kisimayu, wakamtenga kabisa na hawa wengine.
Huko nako alitoroka na kuendelea na vita hivyo hadi kifo chake. Kila mwaka sherehe kubwa huandaliwa ili kumwenzi na kumkumbuka mama huyu shujaa. Mwaka huu sherehe hiyo ikiadhimisha miaka 100 na ni sherehe iliyosherehekewa kwa siku tatu, kilele kikiwa Bungale katika mji wa Mama Mekatilili. Sherehe hii hutumiwa kuonyesha tamaduni za Wagiriama na vile vile kueleza historia ya Mekatilili wa Menza.
Wazee, vijana, watoto na hata wakuu wa serikali ya kaunti ya Kilifi wakiongozwa na Gavana Amason Kingi hawakuachwa nyuma. Bila shaka sherehe hizi za kila mwaka za Mekatilili wa Menza ni kama lishe ya tamaduni, lishe kwa kizazi cha sasa ili waweze kumkumbuka na kumwenzi Mama Mekatilili wa Menza, mama shujaa, mama aliyeletea sifa kabila la Giriama.